Kwenye soka mchezaji Fei Toto anakwenda kupotea. Hizo ndio kauli ambazo zinaendelea kuenea sana katika mitandao ya kijamii. Lakini Fei Toto kwa sasa mshahara mnono mara 6 zaidi ya mshahara aliyokuwa akiupata akiwa Young Africans. Iko wazi Fei Toto alikuwa akichukua milioni 4 pekee akiwa Young Africans. Azam wameweka donge nono sana ambalo Feisal alikuwa akilipigania kwa muda mrefu, na ndio maana alisisitiza yupo tayari hata kuacha kucheza mpira endapo itashindikana kuondoka Young Africans. Kijana anahitaji maslahi mazuri, kijana anahitaji aishi maisha ya ndoto yake. Amekimbia kula ugali kwa sukari. Yes, hii ni kwa mujibu wa maneno yake yeye mwenyewe. Ameeleza mambo mengi sana, lakini sasa unaambiwa Feisal amekimbia soka zuri, amekimbia chuo cha mafunzo alikoenda, anakwenda kupoteza kipaji chake. Wachezaji wote ambao unawaona wanawika ndani ya ligi ya NBC basi wanacheza kwenye timu mbili tu ambazo ni majiant kwa hapa Tanzania. Tunazungumzia Simba ama Yanga, ndio timu pekee ambazo zina wachezaji wenye quality kubwa, wenye majina na umaarufu. Vinginevyo huko kwingine ni kupotea. Lakini swali linakuja, wakina Bruno wanacheza Singida Big Stars, lakini mambo yao ni bam bam, na kila mtu anajua ukari wa Bruno, kila mmoja anafahamu kiwango cha Bruno. Kwa nini Feisal Salum Abdallah atajwe kwamba anakwenda kupotea na kipaji chake kitashuka mara baada tu ya kusaini Azam FC ambao wamemjengea nyumba nzuri, gari zuri, yeye pamoja na mama yake. Hata kama ungelikuwa ni wewe ungekataa mshahara mnono upate milioni 4 badala ya milioni 24? Hiyo haiwezekani. Uzalendo wa hivyo haupo hata mara moja. Maneno ni mengi sana. Fei Toto anakwenda kupotea. Zipi sababu ambazo zitapelekea Feisal Salum Abdallah apotee na kiwango chake kishuke? Na imani wewe uliyefungua video hii utakuwa ni mwanasoka mzuri tu na mfuatiliaji mzuri wa kabumbu. Unadhani ni nini ambacho kitamfanya Fei Toto apotee ama kiwango chake kishuke tofauti na alivyokuwa Young Africans? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.